Leo tunamkumbuka Mtakatifu Matia Mtume. Huyu ni mtume ambaye baada ya Yuda Iskarioti kumsaliti Yesu, nakumbuka alienda kujiua. Baada ya kujiua, mitume walibaki 11 tu. Walibaki 11. Baada ya kubaki 11, leo kwenye somo la kwanza, Matendo ya Mitume sura ya kwanza, kuanzia mstari 15 na kuendelea. Pale tunaona Petro anawaambia watu tuchague mwingine ili achukue nafasi ya Yuda Iskarioti. Matia anachaguliwa. Sasa ile namna ya kuchagua, sasa ile process, walichagua watu wawili. Mmoja anaitwa Yusufu Barsaba au Yusto, na wa pili ndio Matia. Alafu wanasali, Mungu tunaomba utuonyeshe kati ya wawili ikoje. Alafu baada ya kusali sasa wanapiga kura. Tume wanapiga kura. Baada ya kupiga kura, sijui hivi kura zingeibiwa ingekuwaje? Kura zingeibiwa ingekuwaje hapa? Hivi kwa mfano wangejaribu kucheza cheza alafu Matia akose kura, alafu achaguliwe mtu mwingine ambaye si Mungu aliye, sio chaguo la Mungu, ingekuwaje? Pengine wangepata cha moto. Basi tumwombe Mungu atusaidie jamani. Tusali, lakini baada ya kusali tujue kuna kupiga kura. Kupiga kura tunaunganisha na kile tulichokisalia kiombea. Usitwist, ukitwist adhabu ya Mungu itakuja. Siku njema.